CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mengi sana kwenye mitandao yanazungumzwa, na haya mengi yananihusu mimi kama mwanasiasa na kama kiongozi. Sasa nikasema haya mambo yakiendelea kwenda hivyo ni bila kutolewa kauli itakuwa sio sawa sawa. Na watu wananipigia simu wananiuliza, na sijui ni kwa nini. Si ni watu kutofuatilia labda taarifa. Nilianza kusema mwanzoni kama mchezo mchezo, lakini hata bungeni hapa nimezungumza hadharani. Nimefanya ziara nikahojiwa nikazungumza. Nimeenda nyumbani tarehe 1 mwaka huu, mwaka 2020, nikasema kwamba sio jambo la siri, ni jambo la wazi, na nilishaamua kwamba mwaka wa 2020, huu mwaka wa uchaguzi, mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Ukonga kwa kuniunga mkono tangu nilipokuwa mwenyekiti wa serikali mtaa mwaka 2014 na mwaka 2015 nilipokuwa mbunge kule, waliniamini wakanipa nafasi hiyo. Na baadaye maisha ya kisiasa yalibadilika, nikaamua kuchukua utaratibu mwingine na mtazamo mpya wa kisiasa. Nikatoka mlengo wa kuamini mambo ya Chadema na upinzani kwa ujumla wake, nikarudi katika mtazamo wa kuamini katika sera za Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Na baada ya kuwa upinzani kwa muda wa miaka 10, nilijiridhisha kwamba hakuna namna ambayo upinzani wa nchi hii unaweza kuleta mabadiliko chanya kwa maendeleo ya Tanzania. Baada ya kujiridhisha, nilifanya maamuzi kwamba natoka upinzani nikaingia Chama cha Mapinduzi. Na nimekuwa sasa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ndio namaliza kipindi changu cha miaka 5 katika jimbo la Ukonga. Nilipoona muda unaenda, sikutaka nivizie nije niseme muda umeenda. Nikasema hapana. Ilipoanza mwaka wa uchaguzi nikasema mwaka 2020 mwaka wa uchaguzi, ndio maana nikasema tarehe 1 ili pale Ukonga, kuanzia Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata pale ya Kivule, tawi langu pale la Wazalendo, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam na jimbo lenyewe la Ukonga, kama kuna wanasiasa ambao wanafikiri wanaweza wakasimama na wakaomba ridhaa kupitia chama na wakapewa ridhaa na wananchi, basi wajitokeze kwa utaratibu ambao utakuwa umepangwa pale. Kwa hiyo nilisema jambo hili mapema nikiwa namaanisha. Kwa nataka nirudie pia hapa kwamba mimi, wale ambao wanaandika kwenye mitandao na kuhoji, wengine tu, kwa nini umetoka Ukonga? Kwa nini unaenda Tarime? Mimi nimeshasema kwamba mwaka wa 2020, na nikimaliza kuongea na nyie watu wasiniulize tena maswali ya habari ya Ukonga au Tarime. Unajua watu lazima tuwe makini kufuatilia taarifa za viongozi. Mimi nimeshasema kwamba mimi mwaka huu karata yangu mimi nitarushia jimbo la Tarime vijijini. Huu ndio msimamo wangu. Nilisema nikiwa namaanisha na nilishaamua na siwezi kurudi nyuma. Sasa hoja kwamba unapata ridhaa kule Tarime, hilo ni jambo lingine. La kwanza ni kwamba nimeshaamua kwamba siasa zangu mwaka huu na kuendelea nitazifanyia katika wilaya ya Tarime, jimbo la Tarime vijijini, katika mkoa wa Mara. Huu ndio msimamo wa kwanza. Jambo la pili sasa kilichobaki ni michakato ndani ya chama. Mimi nimesema mimi ni mtiania katika, wapo wengi pale. Nitakuwa mtiania kwa utaratibu ambao umewekwa na chama. Baada ya hapo kutaanza na vikao vya chama mbalimbali. Baada ya vikao vya chama hivi na mpaka hata uteuzi, hata kama sitateuliwa kuwa mgombea, mimi nimesema nitafanya siasa Tarime. Mimi nitamnadi na kumuuza na kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara na mahali popote ambapo chama kitanituma kwenda. Mimi siyasema kwamba lazima niwe mgombea, hapana. Mimi nimesema mimi ni mtiania. Hakuna mtu anaweza akanizuia kuwa mtiania. Mimi ni kwa sababu mtiania ni hali yangu mimi kwamba natamka au sitamki. Ikifika muda kama na sifa nitachukua fomu kama ambavyo watu wengine wote watachukua fomu za kuwa watiania. Baada ya kuchukua fomu ile mchakato utafanyika. Sasa kuteuliwa kutoteuliwa, sasa niachie hiyo vikao vya maamuzi vifanye hivyo. Lakini mimi whether mimi ni mgombea au sio mgombea, nimeshasema siasa yangu nitafanyia Tarime vijijini na katika mkoa wa Mara na huenda kanda ya Ziwa au mahali popote Tanzania hapa nitakapokuwa nimetumwa. Kwa hiyo jambo la kwanza lieleweke. Jambo la pili, yako mambo yamezungumzwa mengi sana kwenye mitandao. Sasa kasema ni muhimu sana yakazungumzwa. Kwanza, mimi sio mwanafunzi wa kisiasa. Nimeanza kufanya siasa mwaka 98. Kwa kazi hii naifanya, wala mimi sio mwanafunzi. Kama ni cheo basi mimi ni mwalimu mzoefu katika siasa hizi. Lakini kuna mambo yameibuka mengi sana kwenye mitandao yanazungumzwa mengi sana.
Yanazungumza hata wakati mwingine mimi nilikuwa Dodoma, niko bungeni, naona mambo yanaendelea, yanaandikwa kwenye mitandao. Nijibu hivi, mimi ninajua kabisa kwenye mitandao hii na kwenye maeneo mbalimbali, sitarajii kwamba watu wa Chadema ambao mimi nilikuwa nao miaka 10 iliyopita katika nafasi mbalimbali, na wanajua nilikuwa msaada mkubwa kwao, ikafikia mahali nikahama kwao, na bahati nzuri au mbaya kwao nimekuwa nikizungumza mambo ambayo wanaona kama yanawaumiza. Lakini namshukuru Mungu, tangu nilipoanza kutofautiana na mwenyekiti wao na Chadema kwa ujumla, mambo ambayo nilisema hata leo kwenye bunge hili yanaendelea, na hapa nitagusia baadhi. Kwa mimi tangu nilipoanza kuona mtazamo tofauti, kinachozungumzwa ni tofauti na kinachotekelezwa, kinachotekelezwa ni tofauti na kinachozungumzwa. Mtazamo ulikuwa kwamba upinzani ungekuja na mawazo mbadala, ili basi kama ni kushindana na CCM washindane kwa hoja na Watanzania waone. Badala yake watu tumeshia kuona vituko. Mimi niliona siwezi kuwa sehemu ya vituko. Sasa nilipokimbia vile vituko vya Chadema na mfalme wao nikaingia CCM, sitarajii kwamba kuna mwana Chadema ambaye atanisifia. Kwa hata wanaoandika kwenye mitandao, wakiandika vibaya, wakiandika vizuri, mimi siwezi kushtuka, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa nao, wanajua ninawafahamu, na nikitoka nje nikasema, nitasema na yeye ajua. Kwa hiyo sio shangai kinachozungumza. Jambo la pili, ninajua kama nilipotangaza nia kwenda kugombea ubunge Tarime vijijini, wako wana CCM ambao na wenyewe huenda wamejiandaa kugombea. Kwa hiyo na wenyewe pia, kwa sababu na wenyewe ni wanasiasa wenzangu, huenda wasifurahie sana mimi kuenda Tarime vijijini, kwa sababu ni watu ambao walikuwa na mipango yao. Lakini nimesema mimi nimeenda kuongeza nguvu kwao, wao ambao walikuwa na nia ya kugombea ubunge kule. Mimi sina ugomvi na mtu, mimi naenda kuongeza nguvu. Tutaenda kwenye michakato ya kawaida. Atakayeteuliwa miongoni mwetu, mimi nitakuwa mstari wa mbele kumnadi, ili mnadi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nitamtafutia kura, nitamsemea vizuri, ili mradi Chama cha Mapinduzi kishinde katika eneo hilo. Kwa hiyo na wenyewe ikitokea bahati mbaya au nzuri kwa utashi wao wakawa kwenye kundi la Chadema kunisema, siwezi kushangaa pia, kwa sababu wanaona kwamba naenda pale, huenda ukiangalia sifa, ukiangalia labda status ya kisiasa, ukiangalia labda uzoefu, ukiangalia nguvu kwenye jamii, hii pia inaweza kumtisha mpinzani wako. Akaona kwamba huyu amekuja, akawa na hofu. Kwa hao na wenyewe ni kundi la pili ambao inawezekana kwa mambo ambayo nayaona yanazungumzwa ya kupinga pinga na kusema kwa vibaya, inawezekana ikawa sehemu ya hilo jambo ambalo linaendelea. Kundi la tatu ni watu ambao wamekuwa wakifanya pia siasa kama sehemu ya maisha yao. Maana kwenye siasa hapo kuna mambo mengi pia. Kuna wanasiasa safi na kuna watu ambao wanaamini jambo ambalo kwa kweli kwa nia njema. Sasa hili kundi la tatu ambalo na wenyewe wanafikiri kwamba labda mambo ambao wamezoea kufanya uwepo wangu hawatafanya katika eneo hilo, pia na wenyewe waweze kunisema vizuri. Lakini jambo la nne, mimi kama binadamu, kuna watu ambao huenda tu tulikwazana hapa na pale. Sasa unajua ukinisema mimi pia siwezi kuwashangaa. Kwa hiyo haya makundi manne ninajua kwamba yapo kwenye siasa na mimi nimeyapokea, naendelea kutazama, lakini msimamo wangu ni kwamba mimi nitajaribu siasa yangu ya mwaka 2020 katika jimbo la Tarime vijijini, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, nikitokea kanda ya Ziwa. Kwa Mungu akijalia, ndio maana nikasema Mungu akijalia nikapata hiyo fursa nitarudi hapa tena. Lakini asipojalia nitaendelea kufanya kazi ya kuinadi Chama cha Mapinduzi na kukisemea, na uwezo huo mimi nao wa kufanya kazi hiyo. Kwa mambo ya jumla jumla sana ambayo mimi nimepata message pia, tulipata taarifa za maneno ya aliyekuwa meya wa Ubungo Bwana Boniface Jacob kule, pata maneno, lakini tumewaelekeza viongozi wa kule chini wafanyie kazi. Mwanzoni tulipata taarifa ya barua aliyoandikiwa akafukuzwa wanachama, lakini baadaye nikaona barua ambayo iliandikwa katibu mkuu wa Chadema kimwandikia kimtaka mkurugenzi abadilishe barua. Nadhani mkurugenzi atakuwa alimjibu, lakini nikaona pia matamko mbalimbali na matambo na majigambo yaliyokuwa meya huyo akizungumza jana. Mara mwisho nadhani niliona tena kwenye mitandao akizungumza na ametoa tuhuma nyingi sana. Kwa mimi niseme mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na kama unaona kwamba hukutendewa haki, ukitumia ubabe huwezi kupata hiyo haki. Nilishauri kistaarabu sana kwamba kama yeye Boniface Jacob anaona kwamba hakutendewa haki, anachoweza kufanya ni kuandika barua kwa waziri. Mpaka sasa hatuna taarifa kama ameandika barua ya kuomba mapitio ya hicho ambacho anakilalamikia. Lakini jambo la pili ni kwenda mahakamani.
Kwa sababu sisi hatuwezi kuomba katiba za Chadema mwaka kuna 2006, 2010, 2016, 2019, hata kama wana katiba 2020, sisi hatuna mamlaka kuomba na kuanza kuzipitia, hatuna mamlaka hayo. Hayo mambo yapo kwa msajili wa vyama vya siasa, na hakimu anaweza akaomba. Au akituambia kwamba barua imefojiwa, sisi hatujui, lakini tuna vyombo. Lakini akiweka mezani malalamiko kwa maandishi, tutaomba watu wa wenzetu wa polisi pale kupitia wataalamu wao wapitie forgery document inakuwaje na wana sheria yao ile ya kuifanyia kazi, alafu watapata majibu kwa maandishi. Jambo la pili, baada ya kutoa tuhuma jana, sasa mimi mkurugenzi wa Ubungo namfahamu. Mkurugenzi yule ni miongoni mwa wakurugenzi ambao ni wazoefu. Yule nadhani ni awamu ya pili katika uongozi wake. Na ameenda pale Ubungo amebadilisha vitu vingi sana. Na kwa kweli sisi kama TAMISEMI na mimi kama nimeenda halmashauri pale, tena nilifanya ziara Ubungo na Boniface Jacob na mwenzake akina Mnyika hawakuwepo wabunge wale. Nilimwona Mheshimiwa Kubenetu ndo alipiga simu tena akaomba udhuru, hata yeye hakuja lakini aliomba udhuru, lakini nilifanya ziara mimi Ubungo. Haya mambo yote ambayo anatoa tuhuma leo kwenye mitandao ya kijamii na kwamba na ushahidi. Mimi nilienda kwenye ziara ile, waliishia madiwani na watumishi kumpongeza mkurugenzi na wakuu wa idara na kwamba miradi inaenda sawa sawa, na nikakagua miradi ya maendeleo katika eneo lile. Lakini hata kwenye ofisi ya katibu mkuu hapa hakuna malalamiko yoyote ambayo huyu aliyekuwa meya amewahi kuandika kimtuma mkurugenzi. Sasa nimeshaagiza DC wa eneo lile na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba haya mambo aliyesema aliyekuwa meya wa Ubungo ni mambo mazito, ni tuhuma za kijinai. Amesema mkurugenzi ni fisadi, mkurugenzi ametoa msamaha wa miradi ambayo ni mapato ya serikali, maana yake amepoteza fedha za umma, na kuna vitu vimefanyika hewa na kuna vikundi hewa. Kwa nimeshamwagiza katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam watumie vyombo vyao, Bwana Boniface Jacob ahojiwe, atusaidie. Na mimi nimhakikishie Bwana Boni kwamba mimi sina ugomvi naye binafsi. Najua ni mwanasiasa mwenzangu, tumetofautiana mtazamo tu wa kisiasa, lakini sina ugomvi kabisa, ila akiweza kutusaidia kuonyesha kwamba kweli kuna wizi mkubwa kiasi kile ambacho ametaja kwenye TV na kwenye vyombo vya habari kwamba mkurugenzi yule ameiba, tumhakikishie mkurugenzi huyo atashughulikiwa mara moja. Akiweza kututhibitishia kwamba kuna uvujaji mkubwa wa fedha za umma kwenye ya serikali ya awamu ya tano, hatuwezi kuentertain vitu vya namna hiyo. Kwa katika jambo hili wala hakuna siasa tena. Yeye alichofanya ametusaidia maelezo ya awali. Sasa nimeagiza vyombo kule vimuite na kumhoji, apeleke ushahidi wa kutosha mambo yale, kwa sababu sisi tumejiamini kwamba tunaenda kumaliza miaka mitano chini ya Dr. John Pombe Magufuli tukijiaminisha kwamba tumesimamia halmashauri vizuri, hata kama kuna changamoto sio nyingi kwa kiasi hicho. Lakini juzi wameleta bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam, wamekuja kupitisha kwenye kamati ya TAMISEMI. Hakuna mahali popote ambapo walitoa tuhuma. Walichosema ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao umetenga fedha nyingi kwenye vikundi na fedha zimebaki, vijana hawajaenda kukopa, labda kwa sababu hawana garantii, lakini vijana hawajaenda kukopa, zile fedha zipo zimebaki. Akina mama wameonekana kuwa ni waaminifu, wamekopa fedha na wanaendelea kurejesha, na mapungufu madogo madogo ambayo yalielekezwa na kamati ya bunge na bajeti ya TAMISEMI imeshapita. Sasa kuibua leo tuhuma hizi nzito hizi haziwezi kuachwa zikaendelea hapo. Kwa hiyo niombe tu kwamba vyombo kule katika mkoa wa Dar es Salaam, chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa mahiri kabisa Mheshimiwa Makonda wasimamie, na bwana kwa sababu amesema ana ushahidi atusaidie namna kwenda. Hili la kwao ya kuwa ni halali sio halali waendelee na utaratibu wa kawaida. Lakini hili la tuhuma tunataka tumalize bunge hili vizuri tukiwa na shahidi na taarifa nzuri za TAMISEMI. Sasa kama kuna mtu yeyote, hata kama sio mkurugenzi tu, atuambie kuna mkuu wa idara au kama ni huyo huduma za kijamii au ni nani amehusika, sisi watuletee ushahidi. Kama ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wetu tutashughulika, kama ni mamlaka nyingine itaendelea kufanya kazi. Lakini lengo ni kwamba sisi hatuchezi na kodi ya Watanzania. Sisi tunahitaji madarasa, tunahitaji matundu ya vyoo, tunahitaji kompyuta, tunahitaji miundombinu ya elimu iboreshwe maeneo mbalimbali. Tunataka tukamilishe miradi mbalimbali ya Watanzania. Watu wanataka maji, watu wanataka umeme. Kwa kila senti ya serikali inayopatikana lazima iende kwenye sehemu sahihi. Ila kama kuna mtu ambaye amepata dhamana na akajaribu kupindisha jambo hilo, hilo jambo tutabidi tulisimamie sana. Kwa niombe tu kwamba vyombo kule Dar es Salaam vifanyie kazi kwa utaratibu wao, basi na sisi tutasubiri maelezo ya nini kimefanyika na ukweli uliopo ili tuweze kuchukua hatua. Baada ya kuyasema hayo.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi.
Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki,
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.